Atibatul Mujarrab Online TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, leo tumeanzisha kipindi hichi kiitwacho Jitatulie Shida Zako katika chaneli yetu pendwa ya Atibatul Mujarrab. Fuatilia kipindi hichi kuanzia namba 1 mpaka Mwenyezi Mungu atakapotuwezesha kufikia. Tumeanzisha kipindi hichi madhumuni kwa sababu watu wamekuwa wana matatizo mingi. Sasa hivi dunia imefika pabaya, majambo yamekuwa mingi, shida zimekuwa nyingi, matatizo yamekuwa mingi, watu wanadanganywa hili na hili. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ametuletea mawazo ya kuweza kukaa chini kufikiria ili tuweze kusaidiana. Miongoni mwa kusaidiana, tumejitolea katika chaneli yetu hii pendwa ya Atibatul Mujarrabu kuanzisha kipindi hichi cha kuelezea dua za kuweza kujitatulia matatizo yako. Ukiwa unafuatilia kipindi chetu hichi basi na ukafata njia zetu hizi ambazo tunazielezea hapa, njia za tiba ya kisheria za kidini, kwa hakika Mwenyezi Mungu atakuonyesha miujiza ya taratibu hizi utakazozifuata. Ongozana nami katika kipindi changu hichi ama katika kipindi chetu hichi kiitwacho Jitatulie Matatizo Yako kwa Dua, insha Allah. Jambo la kwanza tunaanza na ufunguzi. Ufunguzi, hakikisha ukiwa umejiandaa kutaka kufata taratibu hizi za dua, hakikisha uwe safi, iwe ni mwanaume au mwanamke. Hakikisha uwe safi kimwili na katika mazingira ambayo utafanya dua hii. Badala ya hapo, utahakikisha ya kuwa una udhu, na badala ya hapo utafata taratibu zetu insha Allah. Kwanza utaswali raka mbili sunna. Sunna hii ni sunna ambayo maalum na inajulikana na watu wengi sana. Sunna hii ni sunnatul hajja. Na utanuia vipi katika sunna hii? Wakati huo umeshatia udhu, umetandika sehemu yako ya kusalia, unafanya sunnatul hajja. Na uzuri uwe peke yako, lakini kama utakuwa na mwenza wako haikatazwi, lakini uzuri uwe peke yako. Utasali sunnatul hajja na utanuia hivi: nawaitu usalli rakatain sunnatul hajja lillahi ta'ala, kisha utasema Allahu akbar. Lakini hakikisha ya kuwa baada tu ya kunuia hapo hapo usichelewe useme Allahu akbar. So umenuia tena una nini? Aa. Badala ya kufunga sala, raka ya kwanza katika sala utasoma Suratul Fatiha, na baada ya kusoma Suratul Fatiha ambayo hii ni Alhamdu, ndiyo sura ya kwanza katika sala. Baada ya kumaliza Alhamdu utasoma Qul huwallahu ahad, ina maana Suratul Ikhlas mara moja. Baada ya kumaliza, ina maana raka ya pili utasoma tena Alhamdu pamoja na Suratul Kafirun, Qul ya ayyuhal kafirun mara moja. Halafu katika sijida ya mwisho pale utamuomba Mwenyezi Mungu nia ya kukufanya wewe kusali raka zile mbili kwa ajili yake Mwenyezi Mungu. Utamwambia ya Rabbi kadha kadha, kama una jambo lako, una kesi, una nini, una nini, namna kama hivyo, basi utamwambia Mwenyezi Mungu.
Baada ya hapo utatoa salamu, na ukishamaliza salamu utafanya istighfar mara 100. Istighfari hii utafanya astaghfirullah alazim wa atubu ilaik, astaghfirullah alazim wa atubu ilaik. Istighfari ziko nyingi. Mwenyezi Mungu anaombwa msamaha kwa kunyenyekewa. Kwa hivyo istighfari ziko nyingi, ukitaka utasema astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah mara 100, lakini ukipendezekewa utasema astaghfirullah alazim wa atubu ilaik. Ni namna kama hiyo. Baada ya kufanya istighfari mara 100, basi utamsalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Utamsalia Mtume mara 100. Sala za Mtume ziko nyingi, kwa hivyo kila mmoja atamsalia Mtume kwa njia yake mara 100. Na baada ya kumsalia Mtume mara 100, sasa utatia nia, utatia nia ya kwamba ya Rabbi, nimesali sunnatul hajja kwa kukuomba jambo kadha. Ya Rabbi, nimekutaka msamaha, hakika wewe ni mwingi wa kusamehe, nisamehe mimi mja wako kwa dhambi nilizozifanya dhahir na kwa dhambi nilizozifanya kwa siri. Hakika wewe ndiye mwenye kuona yote. Kwa hivyo naomba ya Mwenyezi Mungu Mola wangu mlezi wa haki uliye hai milele daima, nisamehe mja wako. Baada ya hapo, hakika utaanza kufata dua hii ambayo ni dua namba 1. Dua hii utasema neno hili ama utasema aya hii, Bismillahirrahmanirrahim. Aya hii utaisoma mara 12,000 au 1200. Uwezo wako utatulia na tasbihi yako au vile vitasbihi vya kubonyeza ambavyo siku hizi vimeingia vingi, na hata ukihitaji kwa Dar es Salaam vinapatikana pale Masjidi Mtoro pamoja na maduka ya vitabu vya Kisuni. Kwa hivyo utakwenda kununua ama tasbihi yako, hata mlioko mikoani, tasbihi yako tu, hakikisha ile tasbihi iliyokuwa ina namba 100 ama ina vijiwe 100, au hata tasbihi nyingine kubwa zile ambazo zina vijiwe 500, vijiwe 1000, wewe uwezo wako. Kwa hivyo utatulia na tasbihi yako na utaanza Bismillahirrahmanirrahim, Bismillahirrahmanirrahim mara 1200, au kama uwezo wa kukaa kitako ni mkubwa unaweza, basi mara 12,000. Na kila inapofika mara 100 tia nia ya jambo lako, ya Rabbi kadha, ya Rabbi kadha. Halafu unaanza tena Bismillahirrahmanirrahim, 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 namna kama hiyo mpaka itakapofika idadi yako. Unafunga sasa dua yako kwa kunyanyua mikono na kumwomba Mwenyezi Mungu, ewe Mola, kwa hakika nimekuomba kwa aya hii, nitakabalie mimi mja wako jambo kadha, nifanyie mimi mja wako jambo kadha. Ya Rabbi, kwa siri iliyojificha katika aya hii na kwa nguvu iliyomo katika aya hii, ya Rabbi kadha kadha. Ukishamaliza hapo, pale pale kitako ulichokuwepo sujudu, pale pale sujudu, mwambie tena Mwenyezi Mungu shida yako. Hakika hakuna maneno ambayo Mwenyezi Mungu anayasikia kwa nguvu kubwa kama katika sijida, kwa sababu pale huongei, pale unanong'ona, na kwa hakika unaambiwa nong'ono ile unaoinong'ona katika sijida Mwenyezi Mungu anaisikia kwa ukubwa. Kwa hivyo utasujudu na utamwambia Allah shida yako tena. Baada ya hapo utanyanyuka na utaendelea na shughuli zako nyingine. Dua yetu namba 1 hii, tujitatulie shida kwa kupitia dua hii. Kwa hakika kama utatoa uvivu, utakaa chini, utafata hivi, wallahi thumma wallahi utanikumbuka.
Na utamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa sababu utaona maajabu ya dua hii. Barakallahu fik wa alaik. Tuongozane na kipindi kijacho, tuielezee dua namba 2 sasa uisikie na maajabu yake insha Allah. Usisahau kusubscribe. Tukutane kipindi cha pili.